Kijana, unakwenda wapi? Na hicho ni nini ushabeba?
Mkuu, samahani, nimekuja kuchukua chungu. Kuna watu wamenichanganya, wameniletea noma siwawezi. Nataka niende nikalipizie. Hivyo mkuu, nimekuja kuazima mara moja, nitarudisha.
Umeazima, umeiba?
Nimeazima.
Taarifa amempa nani?
Nisamehe mkuu, sikukwambia, ilikuwa ghafla kama ushuzi.
Haraka!
Samahani mkuu.
Na ukirudia tena kichwa chako kitakuwa halali yangu.
Lauhia. Lauhia.
Abe dada.
Njoo. Chukua hizi nguo ndo kaanike nje. Fanya haraka. Wewe bwana, mchana unakuja huku.
Najua sio kawaida yangu, ila leo kuna tukio. Eh bwana, huko kimeumana.
Kimeumana nini tena?
Eh bwana, nataka kile chungu leo, si nimejikanyaga nimeenda kwa mkuu kuchukua chungu.
Chungu?
Kanifuma.
Kile chungu cha watu wazito, cha watu wakubwa. So wewe bado mtoto mdogo.
Sawa. Cha watu wakubwa na mimi nakitaka. Nataka nimpindue, kaniingiza mwenyewe kwenye chama.
Kakuweka kwenye chama lakini bado mdogo, utapokuwa mkubwa atakukabidhi kile chungu, lakini kwa sasa hivi haukiwezi.
Leo kimeumana na kitaumana zaidi. Bado nitaendelea kufuata chungu.
Mdogo wangu anakuja, naomba uondoke. Asije kaukuta.
Anakuja, we.
Ndio.
Sasa Datunda.
Salama kwema?
Kwema, mzima?
Mi mzima.
Sijui kutoka hapo.
Huku nilipotoka kuna usalama, sijui huko ulipotoka.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Aha, kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize.
Kipi hiko?
Hivi ugani huo unaoleta Dondola wewe unaofahamu?
Mdogo wangu, mbona umechelewa kuanika huko nguo?
Nilikuwa naanika nguo.
Eh, ndio muda wote huu?
Ndiyo, lakini na mvua huu sidhani kama zitakauka.
Inabidi tuzianike tu hivyo hivyo. Sasa tumefua toka jana.
Mimi si ufahamu. Ila ngoja akifika muda utamjua.
Basi sawa, tungojee muda ufike.
Haya, inshallah baadaye.
Ah, sawa, nikutakie safari njema uendapo.
Ah, dada.
Ah, sawa.
Dondola, ulikuwa wapi?
Usiku sijalala. Hivyo mchana nimepitiwa na usingizi. Nisamehe mkuu.
Dondola, unachezea sana akili yangu wewe. Na ndio mtu nakutegemea kwenye hichi kilinge. Pumbavu.
Nisamehe mkuu, nimepitiwa.
Wewe, nilikupa kazi. Umefanya, hujaifanya?
Nimeitekeleza mkuu.
Safi sana. Ndio maana nakuamini. Sasa basi, kabla ya jua kesho kuzama, tunahitaji tule nyama kwenye hichi kilinge chetu.
Mkuu, huu ni mpango kazi. Imeisha mkuu.
Alafu cha kuongezea, kule nyumbani kule kuna kijana yupo mwanangu anataka hii kazi na hiki kitu anakipenda. Hivyo basi baadaye au kesho nitamleta aje kuongeza nguvu.
Punguza uchawa wewe.
Una uhakika kama yupo vizuri?
Yupo bomba kabisa. Anaweza kazi.
Lakini mkuu, tuwe tunafanya jambo la maana, tusio tunachezeana chezeana hapa.
Mkuu, mimi nakwambia kuwa makini na Dondola, maana mipango yake anaipanga wala sio.
Wewe koma, uongo. Jambo la ukweli mkuu.
Aje shobo wewe. Wewe ndio mkuu, Dondola.
Naam mkuu.
Endapo mtu unayetuletea akiwa kinyume na matakwa yetu, Tutawafeka wote wawili. Tutakula supu kwenye kilinge hiki. Ndugu zenu chawa nye. Tunaweza kwenda.
Sawa.
Oya. Bwana. Ah, mtaani noma. Napita hapo. Nashangaa watoto wananipapania hatari. Ya mtu oya. Sio kwa nini yani?
Umefanana kinyago.
We, koma.
Oji oji.
Sijafana kinyago mimi. Ah, sio itakuwa kofia.
Ndio unaonekana kama wale kinyago wa movie.
Labda. Ila bwana. Jana mimi bwana nimekaa na wenzangu. Nimewaambia lile swala la wewe kuingia kwenye chama.
Wamekubali lile jambo.
Ah, wamekubali. Hivyo hapa kesho jiandae kesho mapema. Tunaondoka huko.
Aha.
Kwa hiyo sasa hivi wewe utakuwa mzee wa hivi.
Mtu akupaa. Alafu na jitu taka nililoge na midevu na nitea.
Wewe bado kuloga.
Ah. Bado vipi?
Nibi kwanza hivi wewe ujue kwanza kuyayuka, sio kuloga.
Kuyayuka.
Usije kaenda kuloga kwa ukafanywa hivi.
Ah, hiyo itotokea hiyo. Wewe ndio utakuwa mwalimu wangu.
Sijui. Kwa hiyo bana swala ndo hilo. Sikia. Mkuu kakubali ila akasema uache mapepe. Yaani zile mapepe mapepe tutafanya wenyewe kwenye anga zetu.
Waloga wapi?
Maana ninapokuwa mimi nyuma, wewe unakuwa mbele.
Ah, we, mimi tunakuwa nyuma, we mbele.
Mimi mbele, wewe nyuma.
Wanakaje nyuma? Akati wewe itabidi ukae mbele, ushajua kila kitu.
Sawa. Afu kesho uende kule kwako bondeni kule kwa Ashura, ule wako.
Ah, baridi poa.
Jiandae.
Baridi.
Poa. Mkuu. Huyu ndo mwali wetu. Nawaambia. Ndio huyu hapa. Huyu ndo Vivinyila. Huyu ndo mwali wetu.
Aha, huyu ndo mwali. Vivinyila.
Ndio mkuu.
Sheria ya chama chetu hautakiwi kutoa siri ya kambi.
Sitosema mkuu.
Kazi iendelee.
Na endapo utagundulika umetoa siri ya kambi, kichwa chako kitakuwa halali yetu. Sasa basi, wote tumemwona mgeni.
Ndio mkuu.
Anaitwa nani mgeni?
Oya, huyo anaitwa Mvivinyila.
Sasa wote tunaita mara tatu Vivinyila. Vivinyila.
Vivinyila.
Vivinyila.
Vivinyila.
Vivinyila.
Vivinyila.
Mkuu, mbona mgeni wetu aliokuja hapa ni mbona ni mtoto mdogo sana? Ataweza kazi hii kweli?
We, koma. Mtoto mdogo, wewe mbona ulikuja hapa kinda kabisa ukajua kila kitu wewe? Koma, acha uchawa.
Nakukabidhi, shika.
Ila mkuu, samahani mkuu ndugu yangu. Mbona Boka na ule mzee leo hajaja?
Kuna kazi ni matuma wametoka nje ya mji huu. Vivinyila.
Ndio mkuu.
Huo ungo nimekukabidhi.
Ndio mkuu.
Huo ungo nilokabidhi sio ungo. Hiyo ni ndege.
Ndege.
Na hiyo ndege damu ndo mafuta yake. Na itakiwi ishe mafuta hiyo ndege.
Vivinyila baba.
Oh.
Kazi hiyo ulikuwa unaulizia.
Sawa, nimekubali.
Ya kazi yetu haina hela, ukiona cha mtu siibe, koma kuiba. Baba, legeza kidogo. Ha, nantisha sana. Ha.
Sasa basi, tendea haki hiyo ndege ulokabidhiwa.
Sawa mkuu.
Tunaweza kwenda.
Haya mume wangu, asubuhi yote na mvua hii. Sio pumzike, utaenda kesho uko shamba.
Kesho tena? Wakati mimi nataka niende saizi kule shamba nikaangalia angalie miogo. Yaani mvua hii nataka nikapande pande vimbegu mbegu fulani hivi kwa ajili ya maandalizi mengine.
Au ushaoa ukoo unaenda, unarudi, unaenda usikuelewe ujue.
Ah, subutu. Alafu nikuache wewe ili weje?
Kisikia nitafanya timbwili hilo.
Wewe tena ushaanza.
Hey, mimi huyo.
Siwezi kufanya hivyo. Ila mimi nataka niende shamba kule nikaangalie angalie miogo. Nikirudi nayo haina shida. Ila hiyo miogo ya ndani ukipika uniwekee.
Ah, bwana mume wangu mimi sitaki miogo.
Sio wewe niwekee mie. Mimi nakufanyia mpango wewe wa kitu chochote kile, lakini mimi niwekee miogo.
Miogo nitakuwekea, mimi sitaki miogo.
Ah.
Anajifanya anaweza kumemchumba.
Na kuloma eti najiona lipo kitandani mwenyewe.
Alafu hata habari halina.
Halina akili.
Au tungelipeleka Kilwa.
Bora lipeleke Kilwa likalime mikorosho.
Kwa mzee Maulidi Kipengere.
Ndio hivyo hivyo.
Imamu wa msikiti, ni mwanga huo. Achana naye, twende zetu.
Profesa. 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 Sasa kwaje umelala juu? Ina maana jana hujarudi nyumbani au? Ah, shuka basi tuondoke.
Somo jamaa alopita.
Vipi na nini?
Yaani wale jamaa wachawi kishenzi yani.
Wachawi?
Wale kufanya nini?
Mimi mwenyewe juzi tu amenilaza nje kwenye mti.
Alafu nakwambia hizi bangi zako nazo, hizi bangi nakwambia kila siku usivute bangi wewe, usivute bangi.
Nisha kuongopea.